Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika silsila ya darasa zetu leo nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Dhuha. Watu wengi sana ambao wanaota kwenye ndoto zao kwamba wanasoma Suratul Dhuha na hawajui tafsiri zake ni kitu gani. Basi inshallah leo mimi nitakupa tafsiri ya ndoto hiyo kwamba unaota kwamba unasoma Suratul Dhuha. Taib, anasema kwenye kitabu waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Dhuha fa innahu yukrimu almasakin wal aitam. Asema waman raa, na mtu atakayeota ndoto, kaannahu yaqra'u Suratul Dhuha, akiota ndoto mtu kama vile anasoma Suratul Dhuha, basi manake fa innahu yukrimu almasakin, hakika mtu huyo atawakirimu maskini, wal aitami, na mtu huyo atawakirimu mayatima. Ikiwa mtu anaota ndoto kwamba anasoma Suratul Dhuha, basi maana yake mtu huyo atawakirimu maskini, lakini pia anasema atawakirimu maskini, lakini pia atawakirimu na mayatima. Kwa mtu yote ambaye anaota ndoto kwamba anasoma Suratul Dhuha, basi maana yake ni hiyo, atawakirimu maskini, lakini pia atawakirimu mayatima. Kwa tumombe sana Allah atujalie ndoto hizi tuwe ni wenye kuzipata na tuzifanyie kazi inshallah. Mwenyezi Mungu atatubariki. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.